Homoni.
Dadu.
Chiwelo binti mfalme, wewe ndio chanzo cha ukame na njaa kali katika kijiji chetu, na wewe ndio tiba ya ukame na njaa katika kijiji chetu.
Una maana gani mganga Ndele?
Amambo gavala wolowolo, Chiwelo binti mfalume.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama. Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Shemeji, Mange anajisikia vibaya sana pale ambapo anaamini kwamba umwamini, lakini Mage yeye anakupenda, anahitaji umuoe.
Konyi inaonekana mkiwa katika himaya ya Malikia, naona mnakaa mjadili Mikobelo, ambe hivyo?
Hapana, sio kwamba hivyo. Mage ni mwanamke ambaye anakuamini sana na anakupenda pia, na furaha yake tu utakapomuoa na sio kitu kingine.
Sikia, nikwambie kitu kimoja. Wewe hapo kwa akili zako wewe kunichukulia mimi ya kwamba ni sheshe mapenzi. Mage nilimpenda sana, umeona? Na katika kumpenda kwangu Mage kaja kunikela. Mage kutoka na Tiger. Kisa nini? Ah, ncho kuja kugundua labda sina uwezo mimi wa kukaa kwenye kwa mfalume mimi, labda niwafanyisha hata mazoezi kuku, labda nipewe hata kazi ya kufagia fagia, ndiyo kitu labda kicho kunikosa. Leo hii mimi Tiger kwa kipi alichokupo nacho Kobelo sina.
Hapana Kobelo, Tiger ni mpenzi wangu mimi na sio Mage. Nakuomba umuoe Mage ili umpe heshima hapa kijijini.
We ambe unataka kwamba nimuoe rafiki yako, ambe hivyo? Sasa sikiliza, naomba niichape yako kidogo nione cha mtema kuni. Alafu baada hapo lazima nikuheshimishe kwa rafiki yako kidogo tu, yani hapa.
Kumbe huna akili eh? Hivi unajielewa kweli wewe?
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila.
Mariamu, unajua nakata kabisa tamaa. Ruta haoneshi dalili ya kutaka kunioa kabisa.
Wanaume ndivyo walivyo. Kwani unashindwa kujiongeza?
Kujiongeza? Kujiongeza kivipi Mariamu?
Kwani wewe mpaka leo hujui mganga Ndele anaweza akakusaidia?
Una uhakika anaweza kanisaidia kweli? Usije ukaniponza.
Unanichekesha sana. Kuna mganga Ndele wa kijiji, nasikia kawasaidia wengi sana. Huyo dawa yake ni kwenda tu kwa mganga Ndele wa kijiji, sekunde 2 atarudi yeye mwenyewe na kesho utaolewa. Kwa hiyo kwa mganga Ndele unataka kwenda au hutaki?
Komoni.
Dadu.
Gumbwa, nikopo naelekea kwenu saa hii, nikopo nimekuletea tunda la nguvu ya kijiji.
Asante.
Gumbwa, umepata taarifa kutoka kwa Neema?
Monica, wewe ni sawa na mdogo wangu Neema, na mimi nakuheshimu wewe kama mdogo wangu. Hilo jambo ambalo unataka ulileta kwangu haliwezi kuwezekana. Wewe utabaki kama mdogo wangu tu na si vinginevyo. Tena unatakiwa uniheshimu kama kaka yako. Sasa huu ujinga ujinga unaoleta sihitaji tena kuusikia.
Gumbwa, nakupenda sana. Sio mimi, ni hisia. Naomba nikubalie.
Shika. Shika. Sihitaji hata tunda lako.
Mage, umefikia wapi kuhusu lile swala letu?
Kama nilivyokueleza awali, binti mfalme, yule kijana hakufai kabisa. Nimejaribu kuchunguza nikagundua kwamba ana mahusiano na binti mmoja hivi anaitwa Sada. Anatokea kule juu mlimani.
Sada? Sada ndo nani?
Sada ni mdogo wa Angela. Anakaa na dada yake tu, maana walishapoteza wazazi wao wote wawili. Halafu binti mfalme, cha kusikitisha, inasemekana wanapendana sana.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Komoni.
Dadu. Karibu sana.
Asante. Mnaendelea hapo?
Si tunaendelea vizuri. Hata hivyo hapa nilikuwa nataka nimalizie usafi nikufuate.
Kwema lakini?
Ndiyo kwema. Kuna jambo nilikuwa nataka tuongee. Kwanza kabisa kidogo, Luta mzima?
Bwana Luta ni mzima kabisa.
Basi jambo lenyewe Diana, nilikuwa nataka nikuulizie Luta. Vipi mahusiano ya Luta na mdogo wangu unayonaje?
Mimi naona sawa tu.
Hapana Diana, usiniangushe. Mdogo wangu anatamani sana kuja kwenye familia yenu, anaipenda sana na anampenda sana Luta.
Sawa rafiki yangu, unachokiongea ni sahihi, lakini haya masuala mimi naona tungewaachia wenyewe, kwa sababu wao ndo wana maamuzi kamili. Sisi wengine ni wakusikiliza tu na kutekeleza.
Hapana rafiki yangu, Mimi naamini wewe ukiongea na Ruta atakuelewa. Ruta anakusikiliza sana wewe.
Haina shida, tutajaribu kufanya hivyo, lakini kikubwa kilichonileta hapa ni kuhusiana na mbegu. Naamini kabisa mbegu zile zilizopo hapa kwenu zina uwezo wa kuhimili ukame uliopo hapa kijijini kwetu. Kwa ukinipatia nipeleke shambani muda huu.
Yaani bwana, masuala ya ukame hapa kijijini, yani sasa hivi ukame ukame. Sawa.
Basi sawa rafiki yangu. Nitashukuru sana.
Komoni.
Dadu.
Karibu.
Kaka yako Mwakinego nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Ameenda wapi?
Sijajua, ila aliniambia anarudi sio muda. Sijajua sehemu anaenda.
Sawa. Pia naweza akakuachia wewe ujumbe. Nasikia kakako Mwakinego anawashawishi wanakijiji kufanya maandamano. Sasa akija, naomba umwambie kwamba hizo habari zitamletea madhara makubwa sana, na si yeye peke yake, bali hata wewe mdogo wake. Utamwambia nilikuja rafiki yake kipenzi, naitwa Gumbwa.
Ah, kumbe wewe ndo kaka Gumbwa. Ashaniambia habari zako. Sawa, akija nitamfikishia taarifa zako.
Usisahau kumwambia hilo.
Sawa.
Komoni.
Dadu. Ndugu yangu Keli. Umeficha ficha. Kumbe una siri hivyo.
Mwanamfalme, umeniweka njia panda. Sijaelewa una maana gani?
Lakini nikupe hongera. Umetumia ujanja ujanja mpaka msaada wangu haujaonekana sasa. Yule ni dada yangu. Ameniambia kila kitu.
Amekwambia?
Ndio. Wewe ni ndugu yangu bwana. Na vipi kuhusu ule mpango wetu? Umeshaukamilisha?
Nipo kwenye utekelezaji na niko mwishoni, mwanamfalme.
Sawa, hakikisha unajitahidi.
Sawa. Mwanamfalme, nilikuwa naelekea shambani kwangu hapo kutazama mbegu zangu.
Kumbe bado hujakamilisha shambani kwako? Jitahidi bwana. Si unajua hali halisi ya kijiji chetu.
Sawa mwanamfalme.
Hakikisha dadangu hajui kama mimi najua.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Komoni.
Dadu.
Amina na Neema, vipi kuhusu lile swala tulilokubaliana kwenda kwa Malkia? Na kama mnavyojua kwenye kijiji chetu tuna ukame mkubwa sana. Tuna ukame wa maji. Angalia, mazao pia yamegoma kuota.
Rafiki yangu, wewe upo tayari kupotea?
Hapana, ila nilikuwa naombeni kitu. Nendeni kule mkatuwakilishe. Mimi hapa na rafiki yangu ni kunguru waoga, na tunatamani sana kuishi miaka mingi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkatuwakilishe.
Sikutegemea kukutana na haya majibu. Hivi kwa nini mnakuwa ni wanawake waoga sana? Kwa nini mnakuwa mabinti ambao hamuwezi kujisimamia? Msipojisimamia nyie mnataka nani awasimamie? Ndugu zangu, ikatokea wanaume wa hiki kijiji wote wamefariki, Ni nani atakayewasimamia msipoweza kujisimamia wenyewe? Tazama mabinti wa ng'ambo ya pili. Wale mabinti wote wana msimamo mmoja. Wana uwezo wa kujipambania wenyewe pasipo kuwategemea wanaume. Kwa nini sisi kijiji hiki tushindwe kujisimamia wenyewe? Na washauri tu, tuache uoga usiokuwa na msingi. Tuna uwezo wa kujisimamia kama mabinti. Na bahati nzuri tulionayo, malkia wetu bado ni binti. Ana uwezo wa kutusikiliza na akajua machungu na maumivu tunayopitia juu ya hiki kijiji. Rafiki yangu Lucy, hatuna marafiki hapa. Tuna uwezo wa kupambana. Sisi ambao tuna uwezo wa kupambana tupambane.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Kiraka rafiki yangu,
Ndiyo ndugu yangu
unajua nimekuita hapa nataka nikwambie kitu. Unajua Abigail ni mtu ambaye simpendi. Nampenda sana Mage. Najua una ukaribu na Mage. Naomba unisaidie ili niweze kumpata Mage. Malengo yangu ni muoe. Namaanisha kwamba niwe baba awe mama bora katika familia yangu. Ni mtu sahihi ambaye nampenda sana katika hichi kijiji. Naomba unisaidie niweze kumpata.
Tiger, najua unatambua kwamba Mage mimi ni mtoto wa shangazi yangu, hivyo itakuwa ni ngumu sana kwenda kumwelekeza hilo jambo, lakini mi nafikiri moja kwa moja nenda kwa shangazi kamwelekeze, aweze akakusumbua tena, lakini hivi hivi uweze ukampata.
Nakutegemea katika hili. Najua utanisaidia rafiki yangu. Najua wewe ndo msaada wa mwisho uliobakia kwangu.
Sawa ndugu yangu, kama nilivyokuelekeza ndio hivyo, na hamna kitu naogopa kama kupoteza kazi yangu, hivyo turudi tu kazini.
Komoni.
Dadu. Mzee Daudi,
Na
Mzee Amani,
Naam.
kulingana na mila na desturi ya kijiji chetu, leo ni siku ya kujadiliana mambo yanayoendelea ndani ya kijiji chetu.
ni miaka 3 sasa mfalme, matatizo yanatuandama katika kijiji chetu. Njaa, maji hakuna, watu wanapata tabu, lakini wewe ni mtu wa kutoa ahadi tu. Isitoshe mfalme, wanakijiji bado wanatengeneza uaminifu kwetu, bado wanaleta mazao kwa kiwango kile kile, lakini bado wao hakuna tunachowapigania. Unafikiri wanakijiji watatuchukulia vipi mfalme?
Mzee Daudi, mfalme anawapambania sana na kijiji. Au utakuwa na lako jambo? Acha hizo bana.
Wewe nahisi una jambo lako na unawezekana kuna kitu unanufaika nacho, au kwa sababu mtoto wako anataka kuolewa kwenye familia ya kifalme. Acha kutuchanganya, utatusababishia matatizo katika kijiji. Hebu mfalme, fanya jambo.
Mzee Daudi,
Naam.
najua jinsi gani unavyoumia, lakini pia uumii peke yako, na kijiji kizima kinaumia.
Mizimu yetu ya kijiji chetu sio muda mrefu mambo yanaenda kukaa sawa. Mzee Amani,
Naam.
Niaminini mimi ninayoyasema.
Chiwelu binti mfalme, huyo kijana uliyempenda hakikisha kwamba usimuache, maana huyo ndo mkombozi wa kijiji atakayesababisha kuondoka kwa njaa, shida, lakini pia kijiji kitakuwa na amani.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mimi, mimi ni kijiji, na kubwa zaidi, mimi ni wewe.
Unamaanisha nini kusema mimi ni wewe?
Nginja nginja hiyo inayofuata tunapoteana. Angalia pale.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.